Ajinga kabishi. Lakini kameelewa katanipeleka tu. Wawili ni wawili bwana. Fika kule bwana mkubwa mtaalamu. Nataka kwanza nimpate mama Aisha.
Umesikia sasa? Kwa naomba mtulie hapa, ndo sehemu yenyewe hapa. Yaani hapa ndo kila kitu kinaishi hapa.
Hapa.
Tu hapa hapa tulia.
Hey!
Tumefika, nimefika baba, nimefika.
Sasa umefika peke yako, tumefika.
Nimefika na wageni. Yaani mimi ndo wanijua sasa.
Tumefika. Ah.
Mimi hawajui.
Unajitetea peke yako, tumefika, tumefika, umefika.
Mimi hawajui.
Sema tumefika.
Nimefika na wageni.
Inakasikia yako.
Sikia nyimbo hizo. Ndio huyo sasa.
Wewe mtaalamu. Ni masharti yangu yale yale sipo.
Ni lazima nikaoe nikitoka hapa.
Haina shida. Kila mtu anaomba anapotaka.
Mimi naoa watatu.
Hata kumi wewe oa. Kumbe uko na wenzako.
Ndio.
Kasheshe.
Tupo watatu.
Ona toki.
Anaanzaga
Hey!
Nipo nao.
Alafu ana poko. Ana poko kweli kweli.
Nyuma kuna ndugu zangu
Alafu mganga anaimba huyo yeye.
Naona kwa mwimbaji.
wananisaidia.
Ana sauti nzuri tu.
Hey!
Huyo hapo katoka. Ana kipande cha baba, kazi yake mganga.
Ndio baba.
Nilizani niko peke yangu, kumbe nyuma kuna ndugu zangu wananisaidia we.
Tupo watatu hapa sisi.
Hey!
Ndio baba.
Hey!
Baba bwana, nimekuja.
Ndio.
Nimekuja na ndugu zangu hawa. Yaani baba nashukuru ile dawa ulionipa.
Naam.
Wanakimbizana hivi kila design. Rangi yoyote ninayotaka.
Wanakuja.
Wanakuja wengi hivi.
Vijana wa kileo wanasema koko koko.
Wanakuja wengi. Sasa hawa ni mwaleta. Hawa ndugu zangu. Huyu bwana anaitwa bwana Mtanga au kule kijijini wanapenda kumuita Baba Shadia. Huyu bwana anaitwa Kingwendu Ngwendilule au Blaza K.
Ndio.
Au Sharubu.
Shalubu wanamuita Baba Mwishe.
Sawa sawa.
Sasa hawa kuja nao hapa na matatizo yao. Ili watajielezea wenyewe kwa sababu wameona kazi kwangu, wamependa, wakaniambia hebu tupeleke kwa huyu mtu.
Sawa.
Nikamwambia msipate tabu, ni karibu tu. Ndio nimewaleta. Sasa jamani, mtaeleza shida zenu hapa. Kwa sababu hapa ndo sehemu kuu hapa.
Safi.
Ja sawa.
Sawa sawa kabisa. Nawaona. Lakini ninachopenda kusema kitu kimoja.
Ndio.
Sawa.
Hawa wametoka mbali sana.
Sana.
Wametoka Msanga Ngongele
Umo umo.
Kisiga.
Kisiga hiyo. Safi sana.
Mmetoka na matatizo makubwa sana. Lakini kitu kimoja, huko mlipotoka mmefanya tukio moja kubwa sana, tena la ajabu. Mmeiba nazi nyie.
Huyu hapa, huyu hapa.
Wewe tumeiba wote.
Huyu hapa tukaiba.
Kumbe nimepokea wewe. Mimi niliaje siku ya kwanza. Kumbe nyewe wezi.
Mimi najua kupanda mnazi. Huyu ndo kaiba.
Hapana baba.
Wewe umeiba.
Tumedokoa.
Sikilizeni nikwambie. Hapa mkuja kulaumiana.
Ndio.
Yaliyomwagika yamemwagika.
Nashangaa.
Sasa labda wewe ndugu yangu unataka.
Naongea hadharani.
Lazima useme kilichokuwepo ndani ya nafsi yako.
Kila mtu azungumze.
Wewe unataka nini?
Mimi baba mganga nataka yani pale kule ninapokaa kule wanawake wote ni wewe mimi peke yangu. Wote. Wewe wa kwangu wote. Awe bilikimbo, mrefu, Mwarabu, mweusi, nani mwenye mabanda ya wani, mimi wote yani ni wewe mimi.
Wewe shida yako unataka mwanamke.
Wanawake.
Wanawake. Kwa hiyo wewe unachokitaka ni mwanamke, unachokitaka ni wanawake, si ndio?
Wanawake.
Unataka wanawake wengi sana.
Hata ikiwezekana dunia kote hao nichukue mimi.
Safi sana. Umeongea kitu ambacho kilichopo ndani ya nafsi yako. Sawa? Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Unataka mwanamke au unataka pesa? Kati ya pesa na mwanamke nini bora kwako?
Yaani uchague mawili, mwanamke au pesa?
Nataka na pesa na wanawake.
Kimoja. Kimoja, unataka mwanamke, unataka pesa?
Nataka wanawake ikiwezekana hata wote wa duniani nirundikiwe mimi peke yangu.
Wewe unataka wanawake. Unataka mwanamke. Unataka mwanamke au wanawake?
Unataka wanawake wote?
Wengi tu.
Mnataka wale waliovimba vifua.
Yaani mwenye mabanda ya uwani, misi, mwenye kongoro, nani mbonge, wote mimi nibebe bilikimo. Wote wangu.
Sawa sawa.
Weka sheshe.
Vizuri sana. Kwa hiyo wewe ukifanywa mambo yako wanawake ndo kwako.
Yaani itakuwa burudani kabisa mzee wangu.
Sawa sawa. Utapata.
Mimi nataka nipururue.
Nilizani niko peke yangu. Hey!
Peke yangu.
Kumbe nyuma kuna ndugu zangu wananisaidia.
Ndugu zangu.
Oh.
Mganga kwa mwimbaji huyu.
Haya baba yangu.
Ndio baba.
Nilizani niko peke yangu. Kumbe nyuma kuna ndugu zangu wananisaidia.
Tawile, tawile.
Hey! Baba,
Ndio baba.
unaonekana unataka vitu vyenye kukupa heshima.
Ndio manake.
Maana heshima bila ya kuwa na pesa huwezi ukawa na heshima.
Ndio manake.
Sasa baba, wewe katika nafsi yako unalenga vitu viwili.
Ndio.
Unahitaji pesa na unahitaji mwanamke.
Mimi huyu.
Sasa naomba uchague kitu kimoja kati ya pesa na mwanamke, bora nini kwako?
Baba, mimi bwana nasema ukweli kabisa ninachokipenda ile iliyokuwa ndani ya nafsi yangu babangu. Mwenyewe baba.
Ndio.
Baba bana, mimi napenda pesa. Nataka pesa niwe tajiri mkubwa duniani na mademu kidogo.
Ama
Kama pesa na mademu kidogo.
chagua kimoja, kimoja.
Unatakiwa uchague kimoja kama huyu. Kimoja.
Mimi mtoto lijali, mtoto wa kiume lijali. Hebu niambie.
Sasa ndio uchague kimoja sasa.
Nitakuwa na pesa bila hata siku moja moja tu mademu.
Chagua kimoja. Kimoja, kimoja.
Kimoja tu. Baba, mimi nataka pesa.
Anataka wanawake.
Lakini pesa ninazozitaka mimi baba, naomba usinipe masharti magumu. Tafadhali sana. Nifanyie simple masharti.
Wala usiwe na wasiwasi.
Yes.
Mimi ndani nina jogoo.
Eh?
Huyo jogoo anapenda mahindi.
Ndio.
Sawa baba?
Yes.
Kwa hiyo utajiri wako unatakiwa uende kwa miaka.
Haina noma.
Umeelewa?
Shauri yako.
Yaani ushaelewa maana yake? Yaani anachukua yale mahindi yanamwagwa chini, sawa?
Oh. Nataka kahira.
Alafu ile kuku anaruhusiwa ale. Kuku akila hindi moja, basi wewe mwaka mmoja.
Unakaa mwaka.
Akila yote, wewe ula maisha. Mpaka unazeeka.
Umeelewa baba?
Unakula pension.
Kuna hindi mahindi hapo mengi sana. Kuna hindi kipande, yani inamaanisha ni nusu ya mwaka. Na ni mwaka una miezi 12. Ina maana kila kipande wewe katika utajiri wako unaishi miezi 6. Unapoteza maisha.
Mawe. Haya.
Kama akila hindi moja, basi wewe unakaa mwaka mmoja. Uomba Mungu ale mahindi yote.
Jogo linazito kubwa kubwa au jogo kidogo kidogo.
Jogoo yupo ndani. Hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili, kama utahitaji, umeelewa?
Acha yela.
Utakapoupata utajiri, basi tunamaliza huko kote. Hutakuwa na hisia hizo za mwanamke. Sasa wewe unataka uchague, je, tumlete jogoo ale mahindi au tuondoe hisia za mwanamke katika akili yako?
Haina shida baba, haina tabu.
Haya. Haya.
Sawa.
Nitavumilia tu.
Umeelewa?
Nitavumilia japo mwanamume lijali, lakini nitavumilia babangu.
Au sio?
Kumbe wewe
Na utapata pesa, utakuwa tajiri mkubwa sana katika hii dunia.
Yes. Mbona kazi wewe malaya tu mwanamke wanawake una mademu.
Wewe zomba, wewe zomba. Eti unampigia tu, tutampigia tu.
Ushavuka chapila defa ndio babangu.
Mje kutuibia sabuni sasa.
Kuangalia maisha wewe pesa.
Haya kaka, wewe njoo hapa mbele.
Wanaenda ukatolewe network.
Huyu baba eh?
Wewe.
Baba wewe sogea hapa.
Wewe hapo.
Wewe.
Network inatakiwa tutolewe huko ndani.
Wewe hapo network zinatakiwa. Wewe hapo.
Nenda ukatolewe network.
Wewe inaitwa Baba Shadia.
Muoneni bwana mganga anamuonesha nani jamani?
Ah, kumbe.
Msibishane jamani. Muone kwanza mganga mtaalamu profesa huyu.
Kumbe wewe bwana. Wewe ni mpishi bwana. Wewe unaenda wewe.
Anapangia haina shida. Ninachokitaka mimi tu mashariki yale yalegee. Bora ni paralyze mwenzangu niishi miaka mingi. Nione dunia. Nione watu wanapouana mataifa.
Kade kangani tule nyungu tuvine miago majani ya kunde ukiko mlima na zaisa kaza isia umo itate da milolote.
Haya
Wawili.
Akina Mangaka, akina Msoropa, akina Ngokwa, akina Lingunjumu,
kazi hiyo.
Wote majini hao.
akina Chikocha.
Namkumbuka Chikoka huyo. Na Chikoka.
Huyu kijana wenu inaonekana kweli ni Esa kilichomuondolea timing kwa zake.
Ulijionaje? Ulijionaje? Mbona imekaa vibaya kama konokono?
Hey!
Kwa anakuwa mbaya huyu wewe basi.
Wewe nini wewe bwana wewe?
Lakini kwa uganga hapo uongo.
Naomba mnisikilize.
Kifua kimekaa vibaya.
Na umlegeze mdomo wake uwe laini. Yaani awe laini sana kukuongea na wanawake.
Yewa. Sawa sawa. Tawile.
Tawile? Haya baba. Sema wanawake wote unaowataka ndani ya nafsi yako. Sema chini chini.
Mwajuma, Mambita,
Asisikie mtu. Usiseme kila mtu asikie. Unaweza ukanuia mwanamke wa mtu. Na siku zote mke wa mtu ni sumu.
Hapo sasa. Na password yani.
Hujawahi kusikia mtu kanasa? Unajua aliyemnanisisha ni nani?
Hapo sasa.
Bundi. Bundi.
Mimi hapa.
Ah.
Mimi ndio nilitia password. Unajua password yake ni nani? Watakuwa mtajie mimi jina jini wangu wa kwanza kabisa. Alikuwa katika kichwa changu. Jini wangu ndo password yake yule mwanamke aliyenasa.
Watu wananasa huko Kingwendu. Watu wananasa.
Kama ndege.
Mwajuma. Sikulizani si watu. Muuza vitumbua pale. Na mimi nakula pale mama ndiye. Mwenye chipsi. Yule mwenye grosari. Ananirushia viroba. Vile vile nani Kingwendu nani mwingine nitajie.
Usinihusishe kwa.
Na wote niweze kupata wote, mimi wapate wote.
Mambo ya kwenu mimi. Usinishirikishe.
Ndio nani.
Umenuia wangapi?
Na kwako nimemchukua ujue.
Una wazimu.
Wewe unaondolewa network?
Aso mbaya. Haina shida.
Haya, tayari.
Haya, zamu yako.
Unataka kutembea na wanawake 1199,000?
Hata akifika 3,000.
Safi sana. Unaweza ukaenda.
Haya, njoo utolewe network.
Sogea huko. Baba sogea huko.
Mie? Haya baba.
Wewe zamu yako huyu hapa. Wewe si ulikuwa hapo hapo katikati?
Ndio maana yake. Kila mtu anaomba la kwake. Haya.
No, anaenda kutolewa kweli network.
Alichoomba anapewa, kila mtu alichoomba. Haya babangu.
Nilizani niko peke yangu. Hey! Kamata hichi kitunguli.
Si kijijini watamuelewa, anarudi jogoli pale mtungi.
Anakuhusu. Na wale wako mnitangazie baya vijijini huko anakuhusu.
Hey!
Anaondolewa network maskini wewe.
Mwache.
Haya.
Tunyese.
Yaani bora mganga unichanje chale wewe mpaka ni something. Lakini maswala masharti mabaya sipendi. Hapa nimekubali. Wewe paralyze tu kiungo changu cha muhimu.
Haya.
Kisha paralyze kiungo cha muhimu basi. Mimi hela tu kwa kwenda mbele. Mambo ni kitu hiki.
Hey!
Nenda kumsemea kijijini, unaambia mwenzenu kajongoa kapandi mtungi huyo.
Baba,
Nitakuloga. Ngoja kwa pande mtungi na ndio niaibishe mtu mzima.
umeona hii shanga inavyong'aa?
Baba.
Na utajiri wako ndivyo utakavyong'aa.
Nashukuru babangu.
Sitakupa masharti magumu sana.
Ila namba shanga sije kauli tena kiunoni kwangu. Maana wenyewe waganga bwana.
Usiwe na wasiwasi baba.
Waganga ndio kanigeuza alafu tena kabara mwenzangu.
Network si hakuna.
Baba. Haya. Manuizo yako.
Ninuie baba. Kwa sauti ama
Kichini chini baba. Au unataka nikupe nafasi?
popote vile. Popote babangu.
Haya. Usinuie vibaya. Haya, kwa sauti tena.
Haya baba, mimi naanza kunuia. Shetani. Shetani naomba unipe mipesa mingi sana. Naomba shetani. Kama huyu bwana mganga ataniparalyze kwenye msingi yangu ya maisha. Ndo maisha yangu haya. Lakini naomba bora ni paralyze kuliko kujamiana na wanawake tofauti tofauti. Hii ni hatari sana katika ulimwengu. Naomba niwe na nyumba nzuri. Naomba niwe na mazingira mazuri. Naomba heshima niheshimike. Na naomba iwe siri kubwa sana kwangu. Tupo watatu hapa wote wanasikia. Atakayetoa siri yangu kama mimi nimeparalyze, kama mganga kaondoa la duniani, basi huyo litakayemkuta limkute. Naomba na bwana mganga, unaponitoa msingi, basi usije mwenzangu shanga ikaja kurudi kiunoni. Samahani mganga. Naomba niwe mtaratibu, niwe raha duniani, kila ninalolifanya nilipate. Asante bwana mganga. Kama nimekosea mganga wangu, basi naomba unisamehe, lakini yangu ni hayo.
Tayari kashaondolewa network.
Tayari.
Nikwambie kitu kimoja.
Baba.
Wakati unatoka nyumbani kwako ulikuwa na pesa? Unasema ukweli?
Sentano sina. Sina pesa senta, na sikutarajia kama nitapata, na sitarajii mwenzangu maisha magumu.
Una uhakika unachokisema?
Baba. Ila sasa
Haya, ingiza mkono wako kwenye tumbo lako.
Kwenye tumbo.
Ingiza huko.
Tayari baba. Tayari.
Unahisi nini?
Mbona kuna mikaratasi?
Mikaratasi?
Ya mipa mipya.
Hebu toa moja. Toa karatasi moja tu.
Mbona inatoka mingi mingi mbona?
Hebu toa.
Hey. Haya we. Umeona kazi hiyo? Nyie mnapenda mademu. Si watu nyamihela huyo. Si ngwandu na mihela. Nasema nyamihela. Nina mihela. Mtaalamu nimekuwa tajiri. Nyekale ni bao kalongela mtaalamu kale ni bao na ubozi wenu nguko hadonyole.
Bozi wapi? Wapo yani umebaki sharubu tupo hamna kitu.
Nataka wanawake tu.
Yaani hapo ushamia upande wa pili.
Hakuna kuombana hela.
Kimwili tuko naye, kiroho tupo naye huyu. Sio
Taomba hela ya
Haya maisha wewe.
mwenzetu tena.
Mwanamume utakaje bila hela?
Ndio hivyo sasa.